Another Friday, let's talk about some celebrity tea, right?
Yes.
It's always fun.
Umbea wa wasanii.
It's always fun.
Yes.
Celebrity tea. Tuanze na congratulation to Jackie Wolper, right?
Na Rich Mitindo.
Yes, congratulations on your engagement. Jackie amekuwa engaged.
Jamani, alikuwa surprised, eh?
Yeah, I saw it on her face. She really was surprised.
Ameshangaa.
Yeah, she looked scared and amazed at the same time.
At the same time, like, what?
Yeah. That's beautiful though to see.
It's really beautiful.
I always like to see some. I always love, I'm a love, love kind of person.
Alafu pia I love that amepata mtu ambaye anaendana naye, anampenda, anamjali mtoto.
Yeah.
Yani it's good she's happy.
Compatible. Compatibility is very important.
Kabisa, wanaendana, unaona wanavyo drip wenyewe.
Unajua. Yeah.
Ah, I'm happy for her.
Whatever that guy was wearing, ile kitu alikuwa amevaa, the flowy, I am mad. I'm like, ooh, what is that?
Yeah, he's very stylish.
Like, yeah.
Anapendeza sana Rich Mitindo.
So nadhani wale watu when it comes to fashion tutegemee one of the couples ambazo tunaangalia, power couple.
Yes, Wolper na Mitindo.
Okay? I'm gonna give them that.
Yes.
Let's give them that. One of the power couples kwenye fashion industry tutakuwa tunaangalia nini wanavaa nini, what to inspire.
Ehe. Japo
Ehe, say it, say it, tell me.
watu wamesema suruali ya jana ni ile engagement iliyopita.
Wanataka kumuita Jackie Thanos. Why are they bringing the past?
Hata kama ingekuwa ile iliyopita bwana, kwani haturuhusiwi kurudia nguo jamani?
People. Lakini unajua ndo binadamu. Kwanza sio suruali tu. Wengine wanasemaje hivi Jackie, hiyo ni pete yake ya kwanza kuvalishwa, mbona amelia?
Kuvalishwa.
Eti mbona amelia?
Ashukuru Mungu hata ana pete za kuvalishwa. Sisi wengine hapa jamani.
Mimi kanimaliza juzi tena kaposti kasema jamani mwenzenu bado nalia huku.
Ehe, wamwache dada wa watu walie.
Ah, you gotta love Jackie.
At least yeye ana bahati ya kuvalishwa. Kuna wengine wako wamengojaga, wamengoja, wameisha.
Yes. Mpaka today.
They put themselves out there lakini what?
And they're successful.
Wana kila kitu lakini wa huyo wa kukuvisha.
They have kila kitu. Hamna mtu ameshai kumwambia can you even be my girlfriend?
No.
Wapo. So hao ndo haters. Na wale ambao hawajali watavalishwa pete, hajali nini, ye kivuruge tu kila kitu, ndo wale unajiliza, unajiliza nini?
Hawa ulipo tupo.
Na muimagine kavaa dira lake la Gucci kakaa mahali chini anachamba na smartphone.
Ashangedere. Mguu umejaa vumbi.
Yeah! Cheki kavaa skin tight ile ile. Wolper kasema jamani, that's her favorite leggings.
Yes, anazo leather pants nyingi.
Okay? Anazo nyingi. Na tumeenda I'm an investigator.
Mwacheni.
You all know that. Nikiwa Instagram mimi na I will go to the last. Nimeenda, yes. Anazo different version.
Mwacheni na leather pants zake.
Anazo different version.
At the end of the day, kavishwa pete.
Yeah, she really looks nice too. Yes, and it looks Tanzanite-ish. The stone, it has color. Yani sio ya white.
Lazima bwana, hawezi kuwa amemvalisha kitu cha michezo mchezo.
Si ndio, eh?
Ile decor yenyewe ya pale kwenye engagement umeiona shuleni.
It was really fabulous and nice.
Yeah, so I believe the ring must be worth it.
Jamani, we are waiting sasa. Maki najua Jackie Mchaga, okay?
Yeah, of course.
Pale sasa tunasubiria send off, tunasubiria harusi.
Hivo harusi, hilo gauni.
I can imagine the bridesmaid and every girl. We are waiting for everything.
Oh, can't wait.
Na tutakuwa tunaripoti kila siku as matukio comes kwa kweli.
Yes, tutakuhabarisha.
We love you, Jackie. So, cheers to her.
Yes.
Congratulations, honey. Welcome to this lover's side.
Umetuwakilisha jamani.
Na mnaochukia chukieni, ndio maana mnakuwa mvalishi pete na nyinyi.
Sisi sijavalishwa jamani, japo sijachukia.
Kwa nini? Ne? Speaking of pete, tuongelee sasa mambo ya kujiweka vizuri.
Ehe.
Nasikia siku hizi surgery mjini kitu cha kawaida.
Surgery mjini siku hizi mbona kama tukwenda Tandale tu hapo, yani kama kubadilisha nani?
Twenzetu Mtumani tukanunue viatu.
Kama kubadilisha size ya dreadlocks, yani unaweza ukazifanya kuwa nyembamba kidogo, yani
Da. Kama last week niliziweka chini, leo nimeziweka juu, mtu ameamua tu.
ni kama hairstyle tu yani siku hizi.
I say, but that's dangerous kwa sababu hiyo is like playing with your body in a very serious way.
I guess they have the money to do it.
Manake shishi.
Na watu washavukwa, washachunwa macho tena, uoga ushawatoka.
Ehe, mama mwenzangu shishi nimeona kaposti jamani, eti niende nikakate utumbo ama nifanye mazoezi. Kaomba ushauri. Wewe unaweza kumshauri de shishi. Ngoja mimi wa kwangu nikusikize wa kwako kwanza kwa sababu wa kwangu might be, you know.
Kiafya ange stick to mazoezi, ale healthy.
Saying a skinny girl. Put yourself in her shoes.
Yani kwa afya, yani akitaka kwa afya, yani afya yake endelee kuwa nzuri, bora tu abaki na mazoezi na healthy eating. Lakini sasa mazoezi na healthy eating ni changamoto kwa sababu kwanza inahitaji uwe na willpower, yani uwe uko tayari kweli kujicommit kwenye mazoezi. Whereas kwenye surgery, ukienda kwenye surgery ni kitu cha one time for my people, ni hela yako, mwezi umerecover, unadunda na Mahips na wowo jipya.
Na something could back off.
Mi naogopa kwa sababu lazima kuna madhara, makemikali hiyo, going under the knife kwenye kitanda cha surgery, umeelewa?
Something could backfire too, something. Unajua, mama yake Kanye West kafia kwenye kitanda cha nani. So no matter how much money you have, your money is not gonna save you when things go wrong sometimes.
Mimi kama mimi naogopa, yani sijui.
Yaani mimi kwenda hospitali tu ni ugomvi. Kwenda tu hospitali, Neema unaumwa, twende ukapime ili kujua unachoumwa.
Mimi nasisimka hata mimi siwezi.
Mimi ni shida. Eh? Napenda tattoo, napenda kupierce. Okay, tutarudia hapo.
Endelea.
Okay.
Napenda tattoo.
Napenda tattoo, napenda kupiercing, like napenda vitu vyote hivyo. Nilivyomuoga Nana, I've never tried this stuff. I have one tattoo. Nilijaribu one tattoo. Sasa nafikiria mimi muoga wa sindano hivyo ndo niende under the knife.
Ai, mi hata tattoo nazo nimetoboa sana, lakini
And I have two kids plus of that. Manake pia hiyo ni is another, yeah.
ni kitu kingine
Plus two kids, but I'm still scared of the hospital. Lakini eti ndo niseme naenda sijui kutengeneza, na wish. Siku zote nasemaga, I wish I have that courage.
ya kwenda kwenye surgery. Mimi hata sitaki, maana labda ningeshakuwa nimekuwa kitu cha ajabu.
Yes. Kwa hiyo namshaurije aendelee kutafuta mazoezi. Shishi. We still on Shishi.
Darling, fanya tu mazoezi, kula healthy, accept your body. Kwani mbona mwili wako hauna shida? We ni mwepesi, you look good as long as kula vizuri tu, usizidishe macholesterol manini.
Mimi naenda.
You look beautiful, you are fabulous jamani, so so fabulous.
Yeah. Mimi one thing kinifanya nianze kumfollow Shishi. I've never met her, I don't even know her. But tunamjua kwa sababu she's famous.
Hivyo yeah.
But I'm talking about personal hivi, yani kama ninavyokujua wewe au ni mtu ambaye nimeshawahi kumuona labda. No. But I've loved to follow Shishi kwa sababu she came off very real. Unajua eh? Ni mtu amesema alikotokea, mazingira alotokea, struggles zake, the way anaongea English, anajaribu kuongea English.
Struggle zake alizopitia. Yes, yani she's selfless.
I was impressed. I really like that girl because she's herself.
Yes.
She's comfortable in who she is.
Na ni yeah, ana roho nzuri, ni mtoaji, yuko ana yeah.
Yes, but that's what I thought until she said this and I was like, ah, Shishi, I didn't expect this from someone like Shishi, kwa sababu Shishi unapenda chakula, Shishi unapika, unajua.
Yeah.
So ni mtu ambaye labda ameshajaribugi mazoezi, tumeona ambao tunamfollow, tunaona alianza mazoezi, anafanya mazoezi kwanza, anatuchekesha, jamani, mimi nimechoka, siwe, tunajua.
Yeah. Nimechoka.
So amejaribu mazoezi, ameshindwa. And she likes food, that's what she does, anapika vizuri na nini. Shishi unapenda kula, so usijikatae. Jaribu kuangalia yani vitu, kula vitu vya nani, afya.
Vyenye afya, vya kukuletea afya nzuri, kwa sababu
Mimi ninachosema jaribu kuwa healthy. Kwa age uliofika jaribu kuwa healthy.
yeah.
Kwa sababu una confidence yako fulani hivi.
You are good, yani you got it all.
Yeah.
Una mwili wako umeshauzoea, wewe ni mwepesi. Shida ni nini?
It don't matter how you look. Hata kama uko kwenye game, uko kwenye game na watoto wote wanaonekana hivi.
Usipate pia pressure ya hao watoto wadogo bwana.
Yeah.
You are you.
Just keep it real.
Tumekukubali jinsi ulivyo, yani we love you for you.
Kabisa.
We don't need you to change yourself ili eti tukuone vipi.
Yeah.
Yani hivyo ulivyo, what you bring to the table, we love you for that.
Yeah, kwa sababu Shishi, you don't have to be on Instagram doing all that. Huhitaji hiyo.
Yeah, we alafu hatujakuzoea na hayo mambo.
Una hustle zako na nini. Kwa hiyo huhitaji kuonekana kama kila mtu anavyoonekana sasa hivi.
You are beautiful just the way you are.
Yeah. Kwa speaking of that, yani siku hizi mtu anaona kwamba okay, kitu sina naweza nikajifanyia, which is also good kwamba labda ina boost confidence.
Naweza ni you, una kwamba una access ya hicho kitu, si ndio?
We are also supporting that. Yeah, kwamba unaona ukienda kufanya tummy tuck ama uka bring up your hips inakupa confidence zaidi. Well and good, do that to give yourself confidence, but let it be the last option. Yani iwe ni option ya mwisho.
Kwamba umehangaika sasa, umeona why acha tu sasa nikaende kwa daktari anikate ni hivyo liposuction ni
Yes. Yeah. Kwa sababu nimeshindwa mazoezi na sitaki kujiona hivi, yani siwezi, unajua eh?
inani frustrate kujiona hivi labda na mwili nilionao na vitu kama hivyo.
Yeah. Kama itakupa happiness, go ahead and do it. Lakini not for stupid stuff like dimples. Sis, dimples.
I feel nimeshindwa kuelewa yani.
Uko kama umeumwa na tumbo. Yaani unafanya dimples. Kweli mtu anaenda kufanya surgery apate dimples. And she was like, Muna, right? She was like, naomba msije mkanisema kwa sababu najua mtanisema nitaonekana tofauti, but I'm like, girl, yani unakaribisha already mtu kukusema dimples.
Mimi namkosea
Unaenda kuweka dimples fake. Afu dimples fake, they are all ziko hapo all the time.
yani, uhitaji kuongea ndo zibonyee.
Mwenye dimples naelewa, nyie hapo mnaongea na mimi, mnaongea na mimi, mnaona. Unaongea zinakuja na kuondoka. That's dimples. Zikikaa tu hapo saa zote, it's weird.
Inakuwa kidogo,
Mashimo sio dimples, just don't do it.
inakuwa weird, inakuwa weird really.
Inakuwa weird.
Alafu sasa mimi mpaka nashindwa kuongea, maana naongelea naanzia hapo kwa sababu ni kabla hatujaanza nimeangalia tena kwenye internet, amesema amepost video ya Michael Jackson kipindi cha mwisho baada ya all his surgeries alizokuwa amefanya.
Yeah.
Amesema atafika huko na hataki mtu aongee kitu chochote.
Kafanya kasemaje?
Sasa najiuliza, amesema kwamba atafanya surgeries kama za kaka yake Michael Jackson na hataki kuulizwa chochote.
Hold up, rudia, what?
Hiyo video ni ile Michael Jackson tayari ameshakuwa mweupe kama karatasi, ndo anataka afike huko.
Maskini. But Michael Jackson had a condition. Well and good, okay.
Yeah.
Anataka kufanya kila kitu. Kwa hiyo mshikaji ile ni mwanzo tu. Maki mimi niliona, I was like, oh.
Amesema ana surgery nyingine sijui ishirini na kumi na ngapi, yani ndo kwanza ameanza.
Na yule dada ni mdogo hivi.
Achana tu na udogo. What is happening? Kanisa lilisemaje?
In Jesus name.
Kanisa lilisemaje?
Kanisa, that is not about
Ah, siku hizi ni hamna judgment, lakini kweli hamna hukumu, kuhukumiana. Lakini kwa wakati mwingine Mungu alivyokuwa, yani sasa unajua ndio maana nimeishiwa maneno eh.
tunamchosha so God, tunamchosha kabisa. Yeah, umeishiwa maneno kweli Nana leo. Leo Nana umeishiwa maneno. Inachosha kwa kweli ukifikiria vingi, you're like, and these are some people who they expect us as the society to respect them and to look up to them.
Nabaki na okay, sawa, you have the freedom, ni mwili wako, ni nafsi yako, ni chaguo lako kufanya unachojisikia kufanya. Lakini sasa
Dimples is ridiculous. I still stand with my opinion. I'm sorry if I'm going to be wrong.
hawa watoto wadogo ambao wamezaliwa na bapa sasa kama mimi, mbele una nyuma una, sasa hana mwili kipande,
This is my perspective. Where you going? Girl, where you going?
hana hiyo hela ya kwenda kwenye surgery. Sasa utafanya watoto watu wakauze nani figo jamani, wakatafute nani kwenda Uturuki jamani.
Wakatengeneze. So unaniambia celebrity wengi sana wametengeneza.
Ah, babu hapo anga, yani watu wasanii wa kike wengi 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 wameenda, wengi wameenda jamani. Ukiona msanii yuko Uturuki,
Wema tunajua is clearly. Mpaka tukaongelea kwamba alikuwa na dili.
Nandy kaenda, Hamisa kaenda,
Hamisa was kapai pai kaboom. Ama she wasn't.
kwamba lile tako wewe unadhani miezi 6 iliyopita alikuwa nalo,
Ilikuwa filter ile. Ilikuwa filter? No, niambie ilikuwa.
kwamba alivyoenda Uturuki alikuwa ameenda Uturuki kufanya nini?
No, she was like that tangu mwanzoni.
When she went to Turkey, Nandy alivyoenda Uturuki ulimuona kabla hajaenda Uturuki na alivyoenda Uturuki Nandy?
Alienda kununua. Labda alienda kununua silver. Nani? Nandy naye, Nandy kanenepa, namuona usoni kanenepa sana.
Ah ah, unajua nikwambie kitu, mimi hapa nilipo, mtu nikipigwa picha ya passport size, mtu atajua chini nina mwili wako kwa sababu ya uso wangu ulivyo.
Mimi mwili wangu mnauona huku chini kwani?
Wanaokujua wanajua.
Okay, wanaonijua wananijua.
Eh, ukinikata hapo utadhani nina mwili yani mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo that's not an excuse. Shape yako tunaijua, hata ukinenepa still utabaki tako lako, yani sijui nikwambieje.
But seriously, Hamisa mimi nilijua Hamisa.
Kwa kile kiuno alikuwa nacho gym gani?
Yaani Hamisa naonaga zile picha zake ni I will go check again, Nana.
Naomba anielekeze hiyo gym.
I'm going to check it again.
I need this.
Inawezekana vimeongezeka, si ndio?
No. Yani itabidi arudi aniambie kwamba hajaenda.
Nandy. Nandy.
I am telling you, see, go to Instagram, angalia Instagram, just scroll.
Jamani, mimi uzee utaniua.
Mimi nikosaga usingizi usiku.
Nilijua Photoshop.
Naangalia wewe, nakagua, nakagua, nakagua.
Unajua kuna watu Instagram.
Achana na hawa kina Nai na kina Gigi wa vigodoro. No, kigodoro si unakiona.
Gigi wait.
Hawa
Gigi anavaa kigodoro? Gigi anatako bwana. Gigi anatako bwana.
ah no.
Are you serious?
Kigodoro wanavaa jamani.
Jamani hiyo ni fraud, mimi nimesema.
Kuna nguo kweli watu wanasema inapendeza ukiivaa, na sio kama najaji, sio kama mimi nimeshindwa kuvaa au nini.
Nilimwambia our girl Fashion Cup, shout out.
Na avae tu, lakini kama ulivyosema, kama inamfanya anajisikia comfortable, anakuwa na confidence mbele za watu.
That's fraud. Hapa ndo siku moja itabidi tumuite mkaka kwa sababu gani?
Maana sasa yes,
We are wearing it kwa sababu unataka uonekane hivi, si ndio? Sawa. Umeshaonekana hivi, mkaka anakuangalia, kuka kaona, ah, hii kitu ime ehe, they expect when you're naked you're the same.
amekubali, ameona okay.
Isn't it that?
Kwa kweli kale kasponji kanakuwa kako.
Si ndio? Kwa sababu anategemea afanye fanye hivi, alafu anakutana na kitu hamna. Kale ka sponge kameenda. Hiyo ni dalili ya utapeli wa dada.
Sio dalili, ni utapeli.
Utapeli kuliko tukae tu kwenye mawigi jamani. Mimi visponji vaa for the look, lakini usivae on a date. Let someone meet you for who you are. Kuna look fulani unataka kui bring out huko na girlfriend zako, mnatoka nini leo, I'm gonna take a lot of pictures on Instagram, I wanna look certain way.
Wadada,
Au ndo ukivaa unavaa forever.
maisha ya Instagram bwana yatakuja kumaliza wasichana wengi na vijana wengi sana.
Sana, yani vigodoro sijui nini.
What you see is not what you get. Yaani mtu anaweza akaenda akazima huko, akakopa huko. Mtu mpaka mtaani kwao anaogopa kukaa.
Kwa sababu
Kakopa kazima ili tu akapige photoshoot kwa jamani, jikubalini, mbona jikubalini jamani, pigeni na techno whatever zenu.
Anadaiwa. Jamani. Alafu itabidi tuanzishe kampeni ya wasichana kuanza kujikubali. Kwa sababu last week tumeongelea kuhusu mambo ya nudes na nini, msisend nudes.
Kujikubali, you need to accept yourself.
Wiki hii another crisis is watu wanafanya surgery kama wananunua viatu.
Na hiyo mambo ya picha za Instagram, okay, sawa, kuna saa nyingine unaweza ukawa unafanya promotion kwa ajili ya nguo labda za kampuni ama nini, kwa ajili ya matangazo ya kulipwa na nini, lakini unakuta mtu yani reality yake imekuwa tu sasa ni picha za
Jamani. Kama Fahyvanny, that girl is always on photoshoot.
yani una yule tuna Fahyvanny yuko hivyo kwa sababu anaweza akasema she's a style what not, yani anaduka, she's an influencer, alafu ni yeah, anagombaniaga hata hizo awards za kwamba huyu anavaa sana, hiyo tunaelewa ni kazi yake.
She's an influencer. Okay. She's a fashionista.
Yes, she's a fashionista.
Got it. So she has to do that. Do you think she has to?
She has to do that. She has to, kwa sababu most of the times watu wengine wanamtumia kwa ajili ya promotion. Kuna kina Certified Perukas wale wa nywele, kuna nani, yani kuna watu ambao wanamtumia.
That girl is gorgeous. Hope she knows.
Yeah, kuna watu wenye material wanaotaka kumshonea na nini. Lakini sasa hawa wasichana wengine wanafanya kwa sababu they think ilo tako au huo weupe is the only thing they have to offer. Yani
Maybe it's the only thing they have to offer. Sometimes kuna mtu anajijua kabisa, jamani, mimi the way nilivyo, this is all I can do.
sina all I can
Nikifungua mdomo,
useless
yes, so I might as well. I don't hate that too, as long as you understand. The shade. I don't, seriously, kuna watu ambao wanajiunderstand hivyo.
kwamba yani nisipopambania hii
It's the looks. It's the looks. Everything is the looks. They're obsessed with how they look.
nalima mchele na mpunga.
Yes, everything has to make sense on your look. Kwa sababu ukishafungua mdomo tu, nobody's listening to what you're saying, au you're not saying anything interesting, ama you are dumb as let me drink. Yo.
I guess.
It's crazy out here.
Lakini sasa okay, tukirudi kwa Fahyvanny sasa, tulikuwa tunaongelea mambo ya kwamba she's an influencer and what not.
Yeah.
Kapewa nini na Mange ushauri?
Hey, Mange kamwambiaje?
Amwambia achane na kuobsess juu ya Rayvanny.
Kwani she's obsessed with Rayvanny?
Kwa sisi ambao, kwa sababu unajua Fahyma sio mtu wa mitandao, sio mtu wa kupost vidongo na nini na nini, kwa hiyo alafu pia watu wanaomjua wanalalamika kwamba yani amekuwa yuko obsessed hivyo na mapenzi hayo mapya ya Rayvanny na nini.
And she's been doing that lately.
So Mange kamwambia jiangalie kwenye kiume, wewe kujiangalia. Do you know how beautiful you are?
She's gorgeous. She's gorgeous.
Una uwezo wa kupata mwanaume, you are like, jamani yule msichana ni mzuri.
Fahyvanny, you're gorgeous. Gorgeous. Gorgeous.
Ni mzuri.
Yeah.
So yani you are worth a, yani sijui a thousand,
Yeah. You're a queen.
you are a queen yani.
And you're very young. You still have a whole life ahead of you.
Wewe bado mdogo, una potential kubwa kwenye kazi, kwenye kupata hela, kwenye mwanaume ambaye anaweza akakutunza,
Yeah. Rayvanny ni achu in your life. Trust me.
okay fine, he has already moved on tayari, yuko sijui na nani, yuko na nini.
Yeah.
Wewe you are too gorgeous, move on, pambana na kazi zako, mtafutie mwanao hela yake, tafuta mtu wako wa maana huko kama Mange. Mange kamwambia tafuta mtu wako wa maana, mtu ambaye atakuspoil, atakupa kila kitu. Kwanza huyo Rayvanny mwenyewe atajuta.
True. But unajua gorgeous as Fahyvanny hahitaji hata kutafuta. Girl, you don't need to kutafuta.
Yani kwanza hapo alipo najua DM yake imejaa.
Right?
And the way that happened, drama yule mtoto,
So, yeah. Just be you and live your life.
live your life, tafuta hela yako, be a bad ass what not.
Forget them. Yeah, kwa sababu hatujui what happened to them exactly. Sisi ni watu wa kuangalia tu kutoka kwenye social media.
Yeah. Kwenye mitandao, yes.
Kama kakufanyia kitu kibaya, kama does not miss a beat, mwache. Let him get married. He's gonna get his, and then it's gonna be for you watching on TV and you're home eating snacks.
Na hujui Mungu kakuepushia nini.
So move on, yani.
Yeah.
Really, it really don't matter.
Yaani hujui kakuepushia nini Mungu, unaweza ukakutana yani huko mbele una bahati yako, yani huko huko huko, don't even bother.
Yeah. Alafu utajiuliza hivi,
Waliachana kina Rihanna na Chris Brown, look at them now, mabilionea huko wana maisha yao.
yeah. Alafu uta look back, utaangalia, utajiuliza hivi nilikuwa nafikiria nini?
What was I doing?
What was I thinking?
Ndio umenikumbusha Faiza alisema huyu mtoto ameachana na Rayvanny hata hajalia. Mimi nilivyokuwa nalia kama mtoto mdogo.
Lakini pia yes, that's another side nilikuwa nataka kuongelea kwamba break up, we all been breaking up before.
Yeah.
Tumesha achana, tumeacha, tumeachwa kwenye relationship.
Yeah.
Unajua ukiwa kwenye ile stage, be very careful. It's very easy to be bitter.
Kabisa.
Very easy. Unaona kila mtu mbaya, unachukia.
Kila mtu is out to get you.
Yes, hata mtu anaweza kukwambia tu hi, ili iweje?
Unajua dada ujambo, ili iweje?
Kuhusu nini? Yeah.
Unajua unakuwa very bitter. So kuna zile stages ambazo za breakup mtu ana go through. Maybe Fahyvanny is going through that right now.
Yeah. Exactly. Take the time you need, find a hobby ya kufanya, get that bag, sis.
So but you can do better. Yeah, you can do better.
Eh.
So kama anakuwa bitter na nini, kumwachia tu aendelee na hiyo phase yake, itapita. She'll get over it.
Eh, achana na huyo kaka.
Manake unakutana na mtu ana break up na mtu and then yani mimi mpaka waga na check, I'm like, jamani, I know how you feel. Unakuwa very bitter yani.
Unateseka alafu. Kwani hata usiteseka, you are too beautiful.
Alafu unakuta hata marafiki zako ambao wako kwenye relationship unaweza kuwachukia. Huyu naye
Anajikuta na wewe bwana.
unaweza kuwachukia kwa sababu unaona anajidai mapenzi mengi.
Yes.
Anyway, that's it for tumetoka mbali.
Celebrity tea.
Tumetoka mbali, tumeongelea mengi sana.
Uh-huh.
Yeah, that's it for Celebrity Tea. Cha kuongezea labda tuongelee tu kuhusu what's a big thing that's going on right now.
Yeah.
COVID. Delta. Okay? Jamani, let's just keep on being safe.
Yes.
Mimi ndo naweza nikasema kwamba let's keep on being safe. Kama hauamini corona haipo, sijui nini, corona haipo. Kwa sababu jana kuna mahali nimepita na nikawacha watoto wa shule wavuke. Kuna mkonda kaja, anawashika mkono, anaambia twende. Mtoto mmoja anamwambia usinishike, una corona wewe. So yeye watoto kiarusha, una corona wewe. Akamwambia hamna corona Tanzania wewe, twende. Anamvuta. Yaani in my mind nikawaza, imagine watu wanaofikiria hivyo bado kwamba hamna corona, hamna nini.
Exactly. Bado kuna watu wana mentality ya kwamba hakuna.
Yes, sisi mimi personally I can testify for the past 2 weeks hatukuwepo hapa, I got sick. Really, like sijai kuumwa homa ya hivyo. So COVID exists. Be safe
Ipo sana, watu kibao wanaanguka, watu kibao tunazika kila siku.
kabisa.
Sanitize, angalia mikusanyiko. Kama unaishi na watu wazima, usipelekee watu wazima, maana unakuta unakaa na mamako, babako.
Yo, kabisa.
Be careful.
Yes, kuna access
Nawa mikono. Yes.
to vaccine. Make sure you get yours.
Vaa barakoa kwenye mikusanyiko, hivyo chanja.
Yeah. Tunasisitiza kuwa safe jamani. Be safe, be safe, be safe.
Yes. Be safe, keep your
Ugonjwa.